Anataka apate supu kwa siku ya leo, na ndio moja ya furaha ya Yanga Afrika. Na tutaendelea kuwafunga, sio moja tu, tutafunga kuanzia 3, 4 mpaka 5 kama kawaida. Kwa hiyo ndio furaha yetu.
Bwana Karimu, unalipi sasa la kuzungumza ndugu yangu?
Mimi sina cha kuzungumza zaidi tu watu wapange mstari, wapate ambacho kimeandaliwa, tupate riziki, maisha yaendelee. Mchezo ni furaha siku zote bwana Gervas. Kama mchezo furaha, angalau leo kuna maini, kuna nini, kuna supu kama hii. Kwa sababu ni michezo furaha, na kama hivyo tarumbeta unaona linapigwa kule, ni kitu ambacho cha kufurahia. Tunamshukuru Mungu, tujipange shaanze kupata.
Sawa, bwana, mstari utaendelea. Lakini tarumbeta linapigwa hapa. Tarumbeta inaendelea kupigwa hapa.
Tunapiga kwenye kichwa.
Tunapiga kichwani, tunapiga kichwani. Tunapiga kichwani, tunapiga kichwani.
Tunapiga kichwani mpaka waseme.
Piga kichwani.
Tunasubiri
Kichwani, kichwani. Tunapiga kichwani. Piga nyundo kichwani.
Yes.
Yanga hata ukimwekea supu. Yanga weka supu pale, anabeba. Yaani ukiweka kombe supu tuweka, Yanga anabeba.
Yaani Yanga ukiweka kombe supu
anabeba. Yaani ukimwekea kitu kinacho kombe tu, hata miogo weka. Yaani anabeba.
Acheze na Simba.
Aachi kitu, yaani hata sisimizi yake.
Safari hata aweke kambi Marekani bado anafungwa.
Hata kambi Marekani.
Sisi Avic Town tu hapa.
Bana, foleni sasa inaendelea hapa. Mashabiki wa Yanga wanaendelea kupata supu hapa. Mashabiki wa Yanga wanaendelea kupata supu na mambo ni burudani kabisa, mambo ni raha kweli kweli hapa. Mashabiki wa Yanga kama unavyoona bana, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana ndugu yangu, maana furaha nilokuwa nayo ni nzuri vibaya mno. Nimesikia furaha sana, ila nawapa pole watani wangu, wana timu nzuri, wasivunje, wasilete migogoro, Wakae sehemu moja.
Ni unafiki. Kama ni unafiki.
Wana timu nzuri. Kama timu nzuri nimecheza nayo, nimewafunga goli moja, wana timu nzuri.
Goli moja unaamini wana timu nzuri?
Wana timu nzuri. Kama wana timu nzuri watulie, wajenge timu, waache migogoro, basi watafika mbali.
Sawa sawa. Bana, kama unavyoona supu zinaendelea kupakuliwa na mpakua supu ni shabiki wa Simba. Mpakua supu ni shabiki wa Simba kama ilivyokuwa kawaida. Shabiki wa Simba ndiye ambaye anawaandalia supu mashabiki wa Yanga. Utakuwa unaomba kweli Simba ifungwe ili raha hizi ziwepo ndugu yangu?
Mimi nataka wafungwe bwana.
Yaani Simba wao wanafungwa.
Washinde.
Sasa wakishinda supu mtapata wapi? Simba akishinda
Yangu washinde bwana. Supu
Yanga ni bora, Yanga ni bora kuliko Simba, kuliko Simba.
Hapana. Wako vizuri, waliteleza tu kidogo jana.
Mara sita mfululizo.
Uliona?
Mara sita mfululizo.
Sawa, jana ilikuwa ndio siku yetu ya kutoa uteja, lakini kidogo mambo ya kwenda fresh.
Bwana shabiki wa Simba huyu hapa Kichuya maarufu kabisa, naye akiendelea kupata supu. Bwana Kichuya. Shabiki mwingine wa Simba huyu hapa na anakwenda kupokea supu bila shaka.
Supu mimi sinywi.
Haunywi kwa nini sasa?
Kwa nini ninunulie supu na ubovu gani?
Si sehemu tu ya nani?
Nini sasa?
Si undugu.
Ina maana si sherehe, wale wana sherehe yao, alafu mimi ninunulie supu.
Chukua supu bana.
Sasa na mjamzito anaye nani? Anataka kujifungua.
Chukua tu supu bana.
Sinywi. Sinywi supu.
Kwa nini?
Si zipo, tuna hela. Simba.
Lakini hii ni sehemu tu ya furaha, chukua supu bana.
Lakini hiyo furaha ya nini? Nategemea furaha ya nini? Hiyo furaha ni ya nini?
Si kufurahia tu.
Kufurahia nini?
Nyie ni watani wa jadi.
Ni watani wa jadi, lakini sio kwenye masupu ya kula. Hata sisi tuna hela za kula.
Tunalo.
Hiyo ni roho mbaya hiyo.
Sasa achana na sio mshabiki huyu, sio mshabiki maana ana njaa.
Kwa Kichuya sio mshabiki huyu. Kichuya kumbe sio mshabiki, una njaa.
Anatuaibisha sisi wana Simba. Anatuaibisha maana ana njaa.
Unawaibisha kunywa supu.
Kwani mbona yeye anaongea, yeye anaongea hivi?
Angesema sisi tumpe supu tunampa, sio tufungwe. Tufungwe yeye anywe supu.
Nimsikize nani? Unajua mpira sio vita. Mpira ni furaha. Hata sisi wao tulikuwa tunawafunga mara 4 mfululizo. Nadhani anakumbuka. Na wao walikuwa kwenye wakati mgumu sana kipindi hicho tunawafunga. Si ndio? Lakini wao sasa muda wao umefika. Wazungu wanasema, sijui mnasemaje, our time is now, sijui ile. Wao sasa ni muda wetu. Sasa umebadilika, umekuwa ni muda wao. Kwa hiyo anaposema mimi nisichukue supu, sijui nina njaa nazalilisha, mpira sio vita. Na ndio maana hatutukanani, hatupigani, ila anaweza kutoa chochote kama timu yake imeshinda ni sehemu ya kufurahi. Kwanza nimpongeze huyu jamaa. Hii ni mara ya pili anatoa supu. Tunaendelea kunywa supu. Tumefungwa ile ya mwisho, tukaja hii juzi jana tumefungwa. Huyu jamaa bado anaendelea kutoa supu. Ina maana kwamba anatumia very expressive ile gharama sana. Kuwawezesha watu, karibuni anatumia karibu shilingi 40,000 au 50. Na hasa kuna mshabiki wote kweli anaweza
Kwa hiyo wewe unaomba tufungwe ili ununuliwe supu. Unaomba tufungwe wewe ili ununuliwe supu. Ami sinywi supu, nimemuuliza ajibu.
Kichuya jibu.
ina maana nikwambie kitu.
Maana si amesema hivyo.
Hebu muulize hilo swali.
Nasema hivi, wewe unaomba tufungwe kila siku ndio maana hatushindi ili unywe supu.
Sipo huko. Na mimi mwenyewe Simba ikishinda napenda sana Simba ishinde. Kwanza Simba ikishinda mimi nafurahi sana zaidi ya hivi unavyoniona. Hata Simba ikishinda hata ikifungwa hata chakula chenyewe.
Lakini leo unakula chakula kile.
Mbona unakunywa sasa?
Hata usingizi wenyewe unakuwa kama wa kutafuta kwa tochi. Ila kwa sababu ametokea mdau, na sio mara moja, sio mara moja huyu jamaa kufanya hili tukio. Amefanya mara kibao. Sio, umenielewa? Kwa hiyo huyu anachoongea ni ushabiki wa kishari. Ushabiki fulani ambao naweza tukasema mshabiki afu
Basi wewe sio mshabiki damu. Wewe sio mshabiki damu wa Simba. Wewe umevaa ngozi ya kondoo kumbe sio. Kwa sababu gani? Mshabiki kindakindaki hawezi akanunuliwa vitu akalakala ovyo hivi. Unaweza ukapewa nani hapo?
Mjomba,
Unaweza ukapigwa zongo hapo na watu wa Yanga.
mjomba,
Umeshanielewa? Subiri. Yaani mshabiki wa Simba damu kama mtu anavyojua Simba, Simba kama Simba, sio mjaa namna hii. Sio mjaa namna hii. Wewe hapo au mwaka uliopita ulivyowafunga Yanga wamekununulia?
we mtani wangu, huu mpira ushabiki lazima anunuliwe supu, ndio furaha yenyewe.
Mpira sio kula. Sikiliza, ushabiki na kula vitu vile adui
Umesikia? Huo ndio utani,
wewe ni adui wangu. Siwezi ukankaribisha sehemu ukaniambia kula hiki nkala tu, na wakati ni adui wangu umenifunga.
huo ndio utani, sio
Sawa sawa. Bana, tunamaliza kabisa na GSM wa Mabibo ambaye amefadhili hapa, mashabiki wanakunywa supu. Bana, una lipi la kuzungumza la mwisho kabisa tumalize kipindi?
Mimi la kuzungumza hapa sina zaidi ya furaha, zaidi ya furaha.
Zaidi ya furaha.
Mimi ninapomfunga Simba basi mimi kwangu nasikia furaha, nafurahi sana.
Yaani unafurahi sana.
Hakuna kitu kinachokipenda kama timu yangu ya Yanga. Sina lingine zaidi ya hilo.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa tu.
Bana, GSM anamaliza Yanga bingwa. GSM wa Mabibo. Anasema Yanga bingwa. Sasa kubali ama kataa.
Bingwa wa ngao.
Kubali ama kataa. Kama unavyoona supu inaendelea kunywewa hapa. Mimi bwana sina la ziada.